Nikamwambia RPC, ningeweza kusema muue, lakini nilikamata kwenye familia. Na mambo ya ukweli. Lakini yule mfanyabiashara akasema bora tu muue, kaambia hapana, wewe kamata kwenye familia. Lakini kweli amekiri kwamba walitoka walienda na yeye ndiye aliyeua. Na jirani yake na damu. Kweli. Haya mambo sipashi kuyasema, lakini kadiri mambo yakiisha hayatanisaidia. Kwa sababu damu aliona watu wa Njombe na huyo mtu alikamatwa na akakiri, na nikamuita mfanyabiashara, wewe ndio mfanyabiashara, nikamwachia kabla zungumza naye mwenyewe, na akazungumza na yeye, waligawanyia Makambako sio kwa Iringa, lakini kaambia RPC, huyu mmemkamata katikati ya ndugu zake, lazima umuone yuko hai. Hiyo ndio hekima. Lakini damu ameacha mke na watoto hata baba aliyeua yuko ndani. Waliona kengeuko, wanasema isingekuwa wao wanajua dini, ingekuwa mzalendo kama China ambayo ina dini, sasa piga risasi. Sasa familia inahangaika ina baba kwa mtu ambaye alienda kuua, wakagawana shilingi laki milioni ngapi? Milioni 10 10. Kauawa na jirani yake, wanaishi mtaa mmoja huko. Ndio nikaambia RPC, ingekuwa kwamba umeokota tu huko, mmekutana huko mizigo huko, mmemkamatia huko, mwambie muue. Kwa sababu namwangalia mke wa Ndambo na jinsi watu wa Njombe wanaosema maneno mengi, unajua inawezekana hii familia wamemuua walipani, alafu na mjinga mmoja akifanya hii tukio nadhani milioni 10 kwao. Sasa unaangalia uzito, unamwambia Mungu na yeye ni mtihani mkubwa. Nimezungumza mambo haya kwa maana hiyo mjue kwamba namaanisha. Lakini kwa sababu niona jeshi linalalamika sana, ndio maana nikaambia RPC, leo unaita wauaji. Leteni association ya wafanyabiashara, kaeni ndugu zangu kuzungumza kidogo. Wakazungumza. Na akawaelezea, tulitoka tukaenda tukatoka pale kwake, kuna sehemu alisimama, tukamwacha akaenda, kuna sehemu alisalimia mtu akatoka, akazunguka ile njia, sisi tukaenda tukabaki tukakaa sehemu, aliposhuka tukapiga, tukachukua bosi na hela tukaenda, tukafika Makambako tukabana milioni 10 10, tukafika Iringa wakashusha, wakaendelea. Anazungumza na namfahamu Ndambo na amesaidiwa. Lakini huku anazungumza, nimesahau mke wa Ndambo amezungumza maneno mengi sana. Kwa ni uongo. Ndambo aliuawa watu wa Njombe na tuliwakamata na tulitaka tuwaue, tukasema wasiuawe, waende kwenye mkono wa sheria ili haki iweze kufanyaje kutendeka. Lakini kwenye confess waliconfess kwa kiongozi wa juu. Sasa confess alikiri, alipeleka kwenye hatua zote. Kwa kiongozi wa dini wa nini? Mlinzi wa amani akakiri. Baada ya kukiri kote, nikasema ni vizuri tumuite watu wa biashara ambao walisema RCO wa Njombe hafanyi kazi, anashirikiana na watu kwenye matukio haya. Njooni sasa msikilize. Akamwaga pale vitu na tukamuuliza nikuue, akasema niue. Nikamwambia bwana, letwa wewe Mungu. Umetesa familia yangu bwana, watoto wake wanahangaika, mke wake anatoa maneno ya ovyo kwamba kaua mume wake, lakini umefanya umepata milioni 10, hewa una hela hana maisha kweli. Sasa nadhani RPC nikizungumza mara mbili mara tatu, watajua kwamba namaanisha kwamba kabisa kwenye uwezo wa kuadhibu utaadhibu. Ndio. Kabisa. Kabisa. Naweza kama nimezungumza sio ethical sana, lakini nilazimika kuzungumza. Muone namna gani jambo limekwaza. Baadhi ya RCO walitoa mambo mengi sana. Na baadhi ya askari wako wakatengeneza cheni, askari wazaliwa wa hapa wakatengeneza cheni na wazaliwa wa hapa wazawa kumfight RCO. Na wakaanza kuandika message na barua kwenda kwa IGP kwamba RCO hafanyi kazi. Kwa sababu wanaweza kufanya matukio, wanashirikiana kufanya biashara kuchukua hela za ndugu zao, wanaambia wanasaidia. Na maisha ya kinafiki waache. Mimi sio mtu wa kuishi kwenye unafiki. Sasa namna ya kuondokana na dawa ya unafiki, weka hadharani. Kwa hiyo ukitoa hela kule kwenye tukio, tutakamata askari, utamtaja pale na askari atajua, umeona? Unapowaonyesha ndugu zako wachukue hela zao na wasaidie.
Alitoka jasho, akamwangalia kijana atamani ampige pale, kaambia bwana, uruhusiwi kumpiga. Huo sisi tumeona baada ya kufanya prosesi zote za kisheria za kukiri kwamba kweli alimuua Ndambo, na kwa kuwa yeye ilikuwa mkizungumza askari hawafanyi kazi, nimeona angalau wewe mmoja uwe shuhuda kwamba kumbe ni kweli Ndambo hajauliwa na mkewe, hajauliwa na familia, ni vijana walifanyia mahesabu wenyewe, wakaja wakamuua, wakachukua zile hela kwenye gari wakaenda wakagawana. Na tulipa ample time, mimi nilitoka, RPC alitoka, tukamwacha yeye na muuaji, lakini tukamwambia usiache tena kumpiga. Akatoka anashangaa. Naamini alikuwa ni balozi mzuri kwamba kumbe askari walifanya kazi. Tulikamata wangapi?
Kamata wawili.
Wawili.
Lakini mmoja yule alifanywa kuwa shahidi.
Ndio.
Kwa sababu
Na wengine huko huko walikutana huko huko na mahala ambapo walikuwa wanaenda. Kwa hiyo haina shida. Nadhani tumeelewana. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru sana. Niliyozungumza hapa nayamaanisha kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu na tunayafanyia kazi. La mwisho, tarehe 30 itakuwa siku ya Jumatatu. Napanga tuwakutanishe watu wa mkoa wa Njombe. Naamini kwamba watu wa Njombe wanapenda kuja kwa mwisho wa mwaka. Tutakuwa na kitu tunakiita Samia Bond. CRDB Bank wameonyesha hati fungani ambayo unaweka hela unapata asilimia 12 ya hela zako, kama unavyonunua hati fungani za Benki Kuu, kama unavyonunua UTT. Zile bodi wanaweza kununua watu binafsi, wanaweza kununua taasisi, wanaweza kununua mashirika, wanaweza kununua kampuni, wanaweza kununua makanisa, misikiti. Kwa tarehe 30 tutafanyia pale ukumbi wa Hisa kule juu, na benki ya CRDB makao makuu watakuwa hapa kwa ajili ya kuonji. Ile bondi ni kwamba hela zake pamoja kwamba utapewa faida, lakini zile hela watapelekewa watu wa TARURA ili waweze kujenga barabara za vijijini, kama ambavyo huko nyuma tulifanya kwenye hela za simu kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini. Lakini ni hati fungani kwa wale ambao ile elimu ya hati fungani ni ndogo, ni kwamba ni mahali ambapo unaweka hela, ukiweka hela yako unapata gawio lako kila mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo ni asilimia 12 ya hela ambayo utaweka unapewa kwa mwaka, na kuna miaka 5, kuna miaka 3 watakuja kuelezea. Kwa hiyo watu walioko huku ambao wanahitaji hiyo fursa, milango iko wazi, nadhani wanaanzia laki na kuendelea. Hiyo ni tarehe 30. Tuko mwisho wa mwaka, waambie ndugu zenu warudi nyumbani, waje wasalimie, sio wanasubiria special haya za kuleta maiti. Huku Njombe hakuna mtu anayeroga mtu. Watu wameshafanya maendeleo mengi na waroga. Kwa hiyo watoto wenu warudi nyumbani ili wafanye maendeleo. Fursa zote tangazwa kwenye mkoa wao wanufaika wa kwanza. Wachina kule wamepanga viwanda vidogo vidogo vya kuchenjua mbao kwenda kwenye plywood malingo. Ni biashara ambayo mtaji wake mdogo, wa nini fanye watoto wenu fanye. Sasa tusikae kwenye maduka tunakaa Kariakoo, kuna mafursa mengi huku, hawa watoto wenu waende China, nadhani wana hizo fursa hapa waje wafanye. Na hii miradi inayofunguka Kibaliganga, Maganga Matitu na mafursa yote haya. Ni vizuri watoto warudi nyumbani waone fursa wazichangamkie. Chuo kikuu kinajengwa hapa, tunahitaji nyumba za kulala wageni, tunahitaji hostel, tunahitaji nyumba za kupanga watumishi, watoto 5,000 watakaa hapa. Serikali itajenga hostel chache, sehemu kubwa hostel itakuwa ni yenyewe itakayojenga. Watumishi watakuja hapa, maprofesa, madokta, watu gani, wanahitaji sehemu ya kukaa. Kwa hiyo ni fursa hiyo. Waambieni watoto wenu mwisho wa mwaka waje nyumbani na waingie pia makaburi, wafanye ibada kwenye wazazi wao, watembelee ndugu zao. Serikali imetoa elimu bure, wanunulie watoto wao, ndugu zao wapate uniform, kiatu, daftari, apate hizo baraka za nyumbani, ndio arudi kwenye maeneo yake ya kazi. Nawashukuru kwa kuitikia mkutano huu.